Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Leo hii nakuletea update au tuseme ni issue ambayo tutakuwa tuna discuss kuhusiana na swala zima la Diamond Platnumz kujihusisha, inasadikika kwamba anajihusisha na uumini wa dini ambayo inakwenda kwa jina la Freemason. Sasa kwanza kabisa nataka nikujulishe tu kwamba kama ulikuwa unafikiria kwamba Freemason ni story, basi ni kitu ambacho ni real na kipo na vitu kibao vinaonyesha, na kama leo hii kwa mfano na kuonyesha kabisa kama hapo unapocheki hiyo hapo ni ibada yao, yani hapo wanafanya ibada na hilo ndo kanisa ambalo linapatikana England, Uingereza, huko barani Ulaya. So hiyo ndo ibada yao jinsi inavyokwenda, na pia vile vile kuna vitu vingine tutakuwa tunazungumzia. Sasa moja kwa moja tutazungumzia vitu ambavyo vitatu ambavyo vinaonyesha kwamba Diamond Platnumz inasadikika kwamba anajihusisha na imani hiyo ya Freemason. Sasa moja kwa moja tunaanza na kitu cha kwanza kabisa ambacho watu wengi sana walikuwa wanakifahamu kwamba kuna kipindi Diamond Platnumz aliingia katika mgogoro na mmoja kati ya viongozi wa dini ambao tunamzungumzia mtu ambaye anafahamika kwa jina la Askofu Gwajima. Sasa Diamond Platnumz kuna kipindi alitoa nyimbo, kipindi ile nyimbo ilikuwa inakwenda kwa jina la Bora Nikae Kimya. Sasa kipindi Diamond anazungumzia ile ngoma ya Bora Nikae Kimya, mule ndani alitaja baadhi ya watu ambapo mtu mmoja wapo alikuwa ni Gwajima. Sasa Askofu Gwajima baada ya kusikia ule wimbo na kusikia kwamba ametajwa, hakufurahishwa kabisa na kitendo kile, na akaamua kwamba akauliza kwamba ni nani. Sasa askofu huyo Gwajima akauliza kwamba ni nani aliyekupa idhini ya kunitaja mimi katika wimbo huo. Ni kitu ambacho kilimkera na akaamua kwamba amexpose, yani ataje, na yeye pia aliamua kwamba atoe, aweke bayana kwamba Diamond Platnumz ni lini alijiunga na Freemason na ni kwa alitoa sadaka gani na kitu gani ambacho wanampatia na vitu vingine vyote hivyo Gwajima alitaka kuviweka wazi. Sasa kitu ambacho kilimshtua sana Diamond na baada ya kupata hizo habari ni kwamba siku ambayo Gwajima alitakiwa aseme hivyo vitu vyote hakusema. Baada ya Diamond Platnumz inasemekana kwamba alimuomba msamaha, alimtaka radhi na kumwambia yaishe, na pia vile vile Gwajima yeye kwa busara akaamua bora yaishe na asiendelee tena, asiseme ile vile vitu ambavyo aliahidi kwamba atavisema kutokana na Diamond Platnumz mwenyewe kumuomba asiseme. So hiyo ni sababu mojawapo ambayo inaonyesha kabisa kwamba Diamond kweli inasadikika kwamba vitu ambavyo Gwajima angevisema vingekuwa na ukweli fulani. Kwa hiyo ni kitu ambacho Diamond ni kama vile aliconfirm kwamba yeye pia anahusiana na hizi tuhuma za yeye kuwa katika hiyo imani ya Freemason zinaweza zikawa na ukweli. So hiyo ni sababu ya kwanza ambayo inaonyesha kabisa kwamba what's going on. Sasa ukiachana na hilo, kuna sababu nyingine kama vile Diamond Platnumz kuna baadhi ya vitu anafanya ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba yeye anaweza akawepo katika dini hiyo ya Freemason. Sasa tukizungumzia sababu ya pili ni kwamba Diamond Platnumz kuna baadhi ya video, kuna baadhi ya picha, kwa sababu ukiangalia hawa watu wa Freemason huwaga wanafahamiana kwa vitu ambavyo wanafanya, ni kama vile ishara. Kuna ishara ambazo wanapeana na ndo unafahamu kwamba huyu pia ni mwanachama wa dini wa imani hii. Kwa hiyo moja ya ishara ambazo wanaonyesha ni kwamba kuna ishara ya vidole, kama vile uwaga wanaonyeshaga vidole vitatu, ile pale inaonyesha kabisa kwamba lile duara la kati la kubwa la mwanzo na vile vidole vitatu vilivyosimama ni kama 666. Ni kama ukitulia vizuri ukiichambua ile alama inamaanisha hivyo. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya alama ambayo inatumika na Freemason katika kutambuana kwamba wote wapo katika same page. Sasa Diamond Platnumz pia katika video zake kama vile video ya Nana na video nyingine kibao kama vile ile aliyoimba, kuna video nyingine alishaimba zamani pia ameonekana katika hizo video akiwa anaonyesha hiyo alama, na pia vile vile kuna baadhi ya picha ambazo zinaonyesha kwamba Diamond Platnumz alitoka kwenda, alipiga picha na mzungu akionyesha kwamba ameshikana vidole, wakaonyesha alama nyingine tena ambayo pia inasadikika kwamba ni alama ya Freemason, ni alama ile ya vidole kama pembe tatu, ambapo nadhani unafahamu kabisa kwamba ni kama alama fulani hivi ya pyramid. Ni kwamba hiyo alama pia huwaga inatumika kwa ajili ya kutambulishana kwamba kwa wale memba wa hiyo imani ya Freemason. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilileta kinasababisha na vyenyewe pia kinaonyesha kwamba Diamond Platnumz inawezekana akawa anajihusisha na imani hiyo ya Freemason, kwa sababu ukitazama vizuri ni kwamba hata ile picha pia ni ya Diamond Platnumz amepiga picha na mzungu, na yule mzungu basi watu wengi sana hawamfahamu kwamba ni nani exactly, na wakiwa wamepiga picha wameweka ile alama. Kwa hiyo inamaanisha kwamba yule inawezekana kwamba ndio mtu mmojawapo ambaye yupo katika hiyo dini, na ndo kama vile amemkaribisha Diamond Platnumz katika hilo swala zima la dini hii la hiyo imani yao ya Freemason. Sasa ukiachana na hilo kwamba hivi karibuni ni kwamba imesadikika kwamba Diamond Platnumz katika ofisi yake ya WCB kuna mafuvu mawili pale ndani. Sasa mezani kwake, yani ofisini. Sasa katika yale mafuvu mawili ni kwamba Diamond Platnumz ameshawahi kuhojiwa na akaconfirm kwamba fuvu moja, yale mafuvu ameweka pale kwa ajili ya urembo, lakini hata hivyo fuvu moja ni fuvu kweli la binadamu. Sasa kwa mtu wa kawaida kwa mtu wa kawaida ukifikiria kidogo lazima itakutatiza kwamba kwa nini unachukua hatua mpaka kuweka fuvu katika ofisi yako. Ni kitu kidogo ambacho ni strange. Kwa hiyo sasa ile pia inasadikika na yenyewe pia ni moja wapo ya sababu ambazo zinamfanya Diamond Platnumz kuhusika kabisa na hiyo imani ya Freemason. Sasa ukiachana na hilo, bado kuna sababu nyingine ambazo pia kama za kuongezea tu katika hiyo confirmation kwamba Diamond Platnumz inawezekana akawa anajihusisha na imani hiyo ya Freemason, ni kwamba pia vile vile moja kati ya vitu ambavyo inasadikika kwamba ni itikadi mojawapo ambayo inatumika zaidi na watu waliokuwa katika imani hiyo ya Freemason, na ukizingatia kwamba hii kitu ya Freemason ilianzishwa mwaka 1717 barani Ulaya. Sasa ukizingatia kwamba bara la Ulaya ni bara mojawapo ambalo kuna ule uhuru wa mapenzi ya jinsia moja, ni mambo ya ushoga. Sasa ukizingatia ni kwamba hii dini ya Freemason pia inahusishwa sana na swala zima la kusapoti vitu kama hivyo. Sasa ukitazama pia kwa upande wa Diamond Platnumz kuna viashiria vichache ambavyo vinaonyesha kwamba na yeye pia inawezekana kwamba akawa na sapoti swala zima la hivi vitu yani vya ushoga. Sasa kwa sababu ukitazama kwamba kuna baadhi ya show ambazo alikuwa akipiga zamani sana, Diamond Platnumz alikuwa anafikia stage kwamba akiwa yuko jukwaani anavua nguo zake na kuinama mbele za watu. Sasa hivi ni vitu ambavyo kidogo viko vinaleta utata, lakini ni vitu ambavyo vipo katika hizo itikadi za Freemason. Kwa hiyo pia ni sababu mojawapo ambayo ina confirm kabisa kwamba Diamond Platnumz kama anaonyesha itikadi kama hizi, it means kwamba anaungana kabisa na itikadi ambazo zinaleta support kwa wale watu wa Freemason kuhusiana na swala zima la hizi relationship za aina hii. So hiyo pia ni sababu ambayo pia ilikuwa inaleta controversy, inaleta utata kidogo katika swala zima la Diamond Platnumz na dini hiyo au imani hiyo ya Freemason. Lakini hii Freemason yenyewe ni kwamba ni wanavyojitaja wenyewe kwamba wanasema kwamba wenyewe ni jamii au ni jamii ambayo ni ya kisiri ambayo huaga wanakutana na kufanya mikutano mara kwa mara. Na pia vile vile katika wao wenyewe wanasema kwamba wana base katika kutoa elimu, kujiimarisha katika swala zima la kusababisha ile kuongeza ile social impact, yani social impact, yani uwe unasababisha ni kama social impact, it means kwamba ni uwe una watu yani kama mob hivi katika jamii, na pia vile vile na mambo mengine kama vile ya mawazo huru, yani free thoughts. Hivyo ndio vitu ambavyo wenyewe wanafanya Freemason. Na pia vile vile kuna grade hii kama tatu hivi, yani vyeo vya Freemason, ni kwamba kuna first degree, yani hapa ni entered Entered yani ni yule mtu ambaye anaingia kabisa. Afu kuna second degree ambayo inaitwa Fellow Craft na third degree ambayo inaitwa Master Mason. So hizo ni kama vyeo ambavyo vya Freemason viko kama vyeo vitatu hivi, lakini wamegawagawa, lakini kutokana na kwa leo hii bora tuishie hapa. So wewe pia unaweza ukadondosha maoni yako kuhusiana na swala zima la Freemason. Je, kweli ni kwamba Diamond Platnumz kuna hivi vitu ambavyo hizi vitu ambavyo vinaonyesha onyesha kwamba ni kama dalili ya yeye kuwepo katika Freemason, kwa sababu hata ukizingatia mafanikio ya Diamond Platnumz ni makubwa mno, kwa sababu sio kitu cha kawaida kwa mtu kufumua, yani kutoboa namna ile, lakini pia vile vile inachangiwa na juhudi zake na vitu vingine vya hapa na pale, lakini pia vile vile inasemekana kwamba kipato cha Diamond Platnumz kinatokana na pia yeye kuwepo katika kuwa katika hiyo membership ya Freemason. So dondosha maoni yako kuhusiana na swala zima la Diamond Platnumz kuhusishwa na swala la itikadi na kuwepo katika chama hicho cha Freemason. Tutakuwa tukireplay na kusoma kila comment tutakayokuwa tunaiona, na pia vile vile kwa ajili ya update nyingine na mastori mengine kibao kama haya, basi hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapodondosha vitu vipya katika channel hii. That's it. Your boys out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.